Naomba nimshukuru Mungu. Mungu wa baba yangu, ninakushukuru, ninakuinua. Asante Jehova. Hata kwa mbinguni najua lipo jambo ambalo umekusudia katikati yetu, katikati ya kusanyiko hili. Baba, kwa utukufu na nguvu katika jina la Yesu. Tazama, nashuka ili uongezeke. Utukuzwe kwa maana hakika utasema na maisha yangu, utasema na watu wako kwa utukufu katika jina la Yesu. Tizama hata sasa nikienda kinyume na roho zote za adui na chochote kile ambacho Yesu Kristo wa Nazareti ninaharibu, ninavunja na kusambaratisha kwa mamlaka na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, bali neema Kristo ikapate kuchukua nafasi katikati yetu katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu leo mwalimu na ni kiongozi. Tunaomba Bwana ukachukue nafasi na kutawala na kutufundisha kwa mwalimu na ni kiongozi katika jina la Yesu. Amen. Amina. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu Kristo apewe sifa sana. Mwambie mwezi usichoke kabla hujaanza kusikia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Muda umekimbia sana, natamani nisipoteze chochote hapa. Tuendelee na kile ambacho Roho Mtakatifu ametupa jioni leo. Amina. Kichwa chetu cha somo ambacho tutaenda kujifunza jioni leo kinasema kanisa lenye imani na lugha moja halizuiliki kwa jambo lolote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kanisa lenye imani na lugha moja halizuiliki kwa jambo lolote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu imani itapelekea mafanikio. Imani itapelekea majibu. Lakini na pia kwenye nafasi ya kuwa na lugha moja, ina maana kutakuwa na nguvu kwa sababu wale watu wanashikamana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tutaenda kujifunza. Nilikuwa nataka nikwambie tafsiri ya kichwa cha somo ambacho kinasema kanisa lenye imani na lugha moja halitozuilika kwa jambo lolote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutaenda moja kwa moja, msomaji wangu utaenda kutusomea kitabu cha Mwanzo sura ya 11, utaanzia mstari wa kwanza.
Amen. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Mstari wa 5, Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Mstari wa 7, haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote.
Amen. La Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Natamani tujifunze taratibu ili kila mmoja ajue nini ambacho Roho Mtakatifu anasema. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare kati ya nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukachome moto. Walikuwa na tofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili Tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa sikia, ina maana wakati anasema nchi yote ilikuwa na usemi mmoja. Sasa usiende kwenye nchi, ingia kanisa lote lilikuwa na usemi mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Manake ukienda kwenye nchi yote kuna vitu utatafakari ambavyo haviwezi kukujenga katika ulimwengu wa roho. Sasa tunatamani ya kwamba tujifunze kwa habari ya kanisa, tujifunze kwa habari ya mtu mmoja mmoja, tujifunze kwa habari ya watu walioitwa na Kristo, tujifunze kwa habari ya watu ambao tunasema ni mihimili,
Amen. Amen.
watu ambao wamefika muda na kati wameokolewa na Kristo. Na Kristo Yesu akajivunia ya kwamba nilikufa pale msalabani si bure, ila nilikufa kwa sababu ya binti moja, nilikufa kwa sababu ya kijana moja, nilikufa kwa sababu ya mama moja, baba moja. Sasa wale watu kwa sababu watajua usamani wa Kristo Yesu na wakatengeneza kuwa na lugha moja, wakatengeneza kuwa na usemi moja. Kuna namna ambayo kuna vitu wanaweza wakafanya, vitu vikubwa ambavyo watu wengine wanaweza wakashangazwa.
Amen. Amina. Amina.
Kwa nini wanaweza wakashangazwa?
Yes.
Kanisa lote lilikuwa na lugha moja na usemi mmoja, ndipo alipopanga ya kwamba kwa sasa tutende kitu kimoja.
Amina.
Wakakubaliana wote. Wakati wakakubaliana, majibu yakatokea ndani ya kanisa, kwa sababu wale watu walikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sikiliza mwana wa Mungu, kanisa lolote lenye lugha moja na usemi mmoja, pasipo matabaka, pasipo mipasuko, pasipo kujitenga, pasipo kujihurumia, siku zote utaliona kila unapokuja kuna hatua limefanya, kwa sababu kile kinachosaidia si kana kwamba inasaidia fedha.
Amina.
Hapana, kuna wakati wanaweza kana fedha ndogo, lakini ule umoja wao unafanya kutengeneza kitu kikubwa ambacho kile kitu kinaweza kikawafanya wale watu wakaonekana kupiga hatua, wakaonekana kwenda hatua nyingine, wakaonekana kufanikiwa, kwa sababu kinachowasaidia ni lugha moja na usemi mmoja.
Amina. Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sikiliza, mara nyingi napenda kufundisha kwa mifano wamama, lakini niwafundishie wamama. Unaweza ukakuta mama watano wameamua kuunda kikundi, lakini katikati ya kuunda kikundi wakapeana mikakati, wote wakawa na lugha moja ya kwamba kila Jumamosi tunaomba tukutane na 50,000. Mama huyo unakuta ndani ya siku 5 anapambana, sio namna kwamba anapambana ili ile hela afike muda na kata ipeleke mahala popote. Ni pale walipopanga ya kwamba tukutane na kiasi fulani ili kwa ajili ya kuinuana maisha yao. Lakini kuna wakati wale wa mama wanapofika muda na wakati wanakuwa na lugha moja na usemi moja, unakuta ndani ya mwaka wamevunja kikundi. Kuna mama moja amenunua kiwanja, kuna mama moja amejenga nyumba, kuna mama moja kabadilisha system ya maisha yao, kuna mama moja kabadilisha muonekano wa nyumba yao. Lakini kilichoanza si fedha, ilianza kuwa na lugha moja na usemi moja, ndio kilichowasaidia kuonekana wamepiga hatua, wameelekea mahala pengine, wamepiga hatua, wameonekana ni wamama bora waliofanikiwa, wenye uwezo kuwa wabunifu kwa mambo mengine.
Amen.
Amen.
Ndiyo.
Hatuendi kwa mama watano tu, tunaenda kwa Mr. and Mrs.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Napenda kutoa mifano kila eneo. Angalia nyumba ambayo Mr. and Mrs. wameshikamana. Kila wakati unapoenda kwenye nyumba yao, unakuta ndani ya sebule lao kuna mabadiliko.
Amina.
Unakuta ndani ya nyumba yao kuna mabadiliko.
Amen.
Lakini watu ambao katika maisha hawajashikamana, hawana lugha moja, nimekwambia unaweza ukaenda mwaka huu ukakuta Kinachobadilika.
Amen.
Na uwezi ukafika ukakuta kuna watu ambao ulienda ukakuta kwamba vyombo vyao wameweka kwenye tray au wameweka kwenye kapu, lakini unapoenda mara ya pili unakuta mama moja katua kabati limependeza na nadina seti kaweka pale, mpaka mama mwingine anaanza kutamani. Kilichoanza ni lugha moja na usemi moja, Mr and Mrs, ya kwamba mwaka huu au nyakati hizi tunatakiwa kufanya moja mbili tatu.
Amina. Amen.
Wakati mnaongea kwamba tunatakiwa kufanya moja mbili tatu, kutakuwa na limiti ya hela kutumia pasipo sababu.
Amen.
Lugha moja na usemi moja. Kuna namna hata wakienda mjini wananunuaga na vitu ambavyo nyumbani vipo.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Yaani anaenda mjini, lengo na nia, anasema anaenda mjini, unaenda kufata nini? Naenda kununua sukari. Lakini akifika mjini, kwa sababu hela hazina kazi, alafu ametembea nazo kwenye pochi, anarudi na ndala wakati ndala nazo, anarudi na ndala za chooni wakati ndala za chooni zipo, atarudi na sabuni wakati sabuni zipo, atarudi na vitenge wakati vitenge navyo. Yaani ataokoteza kila kitu ambacho anaona yeye kinamfaa. Lakini sikiliza, sio nyumbani havipo, hela haina kazi wala hana maono ya kwamba nataka kufanyia nini. Lakini wakiwa wawili wameambatana ya kwamba kuna kitu kimoja tunataka kukifanya, anabanwa. Akisema naenda kununua sukari, anarudi na sukari tu, kwa sababu ile hela kuna kitu imelenga, kuna kitu inaangalia, kuna kitu inatazama, kuna hatua inatakiwa iende. Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Huwa tunafika tunaenda mjini, una eleni pia tano, ukizikuta zimeingia unanunua tena, unaweka ndani, zinarundikana. Una hiki nyumbani, unatamani tena, unatamani ununue. Sikiliza, mkiwa na lugha moja na usemi moja katikati ya nyumba, fedha itatumika kwa mpangilio.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na utaweza kuvunja kitu ambacho mmekubaliana ya kwamba katika maisha tunatamani kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana mimi sitaishia kwenye kanisa, natembea na nyumbani kwenu. Ukitoka unaenda kuangalia nyumbani pale, unasema hapa nyumbani pana miaka mingapi sijabadilisha chochote. Ukijua ya kwamba pana miaka mingi hujabadilisha chochote, utakachokifanya kuanzia siku ya leo unaanza mipango.
Amen.
Kuanzia siku ya leo unaanza sasa kufika wakati kuangalia kwamba natakiwa nifanye nini. Kuanzia siku ya leo unaanza sasa kuwa na lugha moja kwamba baba, tufanye moja mbili tatu. Naona kinapelea sebleni hapa, naona kimepelea pale chumbani, naona kimepelea hapa jikoni, naona kimepelea pale. Lakini lugha moja na usemi moja unafanya watu kufanikiwa na kuonekana wana maendeleo ya juu. Sio na maana kwamba wana fedha, ni mipangilio na lugha moja inawafanya wafanikiwe na kuinuliwa juu sana.